Star TV habari.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Athmani Hassan Lwasilei kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mbeya tupo katika viwanja vya John Mwakangale hapa mjini Mbeya kwa ajili ya shughuli kubwa ya maonyesho ya aina mbalimbali ya kilimo na bidhaa zingine katika sherehe za 8 8 ambazo kitaifa zinafanyika mkoa wa Mbeya. Kwa nafasi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika viwanja hivi, kwanza tangu awali kabla programu hii haijaanza tulifika kwa ajili ya ukaguzi wa maeneo na kuelekeza mpango salama jinsi ya majengo yanatakiwa yakae vipi, vibanda pamoja na mamantilie, ili kuepusha majanga ya moto yasiweze kutokea katika maeneo haya. Na vile vile tuliwahamasisha watumiaji wa vyombo vya moto ambavyo wanaruhusiwa katika kupikia, basi wawe na tahadhari navyo, sababu kuna baadhi ya wapishi wanakuwa wanatumia ule moto afu usiku wakimaliza wanauacha, unaweza ukaleta athari wakati wao hawapo. Kwa hiyo tunafanya hizo pamoja na kukagua na kuangalia usalama wa hivyo vitu. Lakini licha tuna banda hapa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambavyo tunaonyesha vitu vya aina mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe katika gari yako, vinaweza vikakusaidia wewe katika nyumba yako, na vinaweza vikakusaidia wewe hata katika kupita njia. Kwa sababu gani? Tuna hizi portable fire extinguisher, vizimia moto vya awali ambavyo watu wanashauriwa wawe navyo ndani ya majumba yao pamoja na magari yao. Na isitoshe vile vile tuna vifaa vingine kama smoke detector, ving'amua moto kabla moto haujatokea ile frame yake, ukiwa katika hatua ya moshi, mtu anaweza kafunga nyumbani kwake. Vile vile tuna fireball, ni kama mpira wa kuchezea lakini unazima moto. Moto unapotokea unachukua ule mpira unarusha kwenye mota, ndani ya sekunde 5-6 unalipuka na una supply poda katika ile pale, yani unafanya kazi ile ya suppression system. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo wananchi mnatakiwa mfike katika banda la zimamoto na uokoaji, mtaviona vingi na mtaweza kuvijua jinsi vinavyofanya kazi. Na vile vile cha mwisho, tunapenda kusisitiza wananchi matumizi ya namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Yanapotokea matukio ikiwa ndani ya eneo la 8 8, ikiwa nje ya eneo la 8 8 kama mitaa mingine huko, basi tunawashauri wapige namba ya dharura 114, ambapo hata huduma hiyo inapatikana ndani ya banda letu. Kwa hiyo itapatikana ndani ya banda letu na tutajua wapi imetokea hilo tatizo, tutaenda kulikava.
Koplo Esther Dismas Kinyaga ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo tutaelezea matumizi sahihi au umuhimu wa namba dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao ni 114. Kumekuwa na majanga mengi sana yanatokea, lakini watu hawafahamu ni sehemu gani wanaweza kuiripoti. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wapo kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya namba ya dharura ya zimamoto ambao ni 114. Unatoa taarifa kupitia hii namba na ni bure, ni masaa 24. Toa taarifa ili uweze kuhudumiwa.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.